E bana, ripoti zinatoka hapa Kahawa Gerezani Club asubuhi ya leo mara baada ya zile mbilinge mbilinge za kimataifa. Tunazungumzia tarehe 7 pamoja na tarehe 8. Ilianza klabu bingwa barani Afrika kwa Young Africans kupoteza kwa bao 2. Kafuatiwa siku ya jana tarehe 8 majira ya saa 1 kamili za usiku, sawa na saa 11 kwa saa za nchini Algeria, kwa mnyama kutangulia kwa bao 1 kisha kufungwa bao 2, hivyo faida kwenda kwa CS Constantine. Kwa maana hiyo, kwa lugha rahisi ni kwamba Waarabu wamefanikiwa kubakisha alama zote muhimu katika ardhi yao ya nyumbani Algeria. Niko hapa na Elias pamoja na Kibu mwenyewe hupendelea kujiita hivyo, kupiga nao stori mbili tatu kufuatia yale ambayo yamejiri katika zote 90 dakika, tukiziangazia kwa wekundu wa Msimbazi Simba na pia kwa Young Africans. E bana, hali gani?
Safi, vipi hali bwana?
Salama, uko vizuri?
Niko njema kabisa.
Mambo yanakwenda ndugu yangu.
Mambo yananoga yani.
E bana Elias, hali gani?
Namshukuru Mungu kaka.
Uko vizuri? Mambo yanaendaje?
Uzima upo ndugu. Mungu anasaidia kaka.
Kaka, unapigiwa simu afu urudi hewani? Unakosea kaka.
Amna, jana unajua ilikuwa Jumapili nimetoka kanisani kidogo mambo yakawa mengi.
E bana, Young Africans, mchezo ambao wengi walikuwa na matarajio ya kwamba wanakwenda kubeba alama popote kambi. Young Africans na uwezo wa kucheza ugenini ikapata matokeo, inaweza ikacheza nyumbani ikapata matokeo. Vile ambavyo umeona kikosi chako kikijituma uwanjani, unayaona matumaini ya kuvuka hatua ya robo fainali kwa msimu wa 24-25?
Matumaini magumu. Yaani unajua kuna muda ukiangalia kwa staili tunaocheza mpira unaona kabisa matumaini unakuwa unakosa. Sijui labda unajua kila game mtu unaenda na game plan. Lakini kwa mpira tuliocheza sikutegemea kama nikienda Algeria nitapata matokeo. Lakini kama shabiki unajua siwezi nikakaa na shabiki wa Simba nikamwambia nikienda Algeria siwezi kupata matokeo. Kama shabiki naweza nikakaa nikasema naenda kupata matokeo kwa sababu tunabishana na siwezi kumpa mtu point. Lakini kwa game nilizokuwa nimeziona hapa Simba sio Yanga tu, Yanga Simba, nilikuwa naona kabisa hamna mtu anaweza kwenda kupata matokeo ugenini. Unajua tunacheza mpira yani kuna muda mpaka nasema labda sijui ni morali, sijui wacheze kwa sababu unajua kuna muda wanacheza mpira yani mchezaji anacheza mpira unaona kabisa mbona kama nguvu anayo, mbona haonyeshi amechoka. Sasa sijui kuna morali au sijui nyuma. Mimi nahisi sio swala la kimpira. Yaani viongozi wangejaribu kukaa na wachezaji, labda hata unajua kuna muda unapokuwa kiongozi usiite wachezaji kundi ukauliza tatizo nini. Labda mwite mtu mmoja mmoja, muulize shida nini. Mbona kwa ninavyokuona wewe, sisemei wenzio, uchezi na ninavyotarajia, ninavyokujua. Labda inawezekana kwa wachezaji kuna mtu anaweza ana tatizo lake binafsi au ana tatizo na kocha, ana tatizo na kiongozi fulani au tatizo na mchezaji mwenzie. Yaani wajaribu kuwauliza mchezaji mmoja mmoja kuna nini shida, kuna nini shida, kwa sababu sisi wanachama shehe, sisi tunalipa kadi, sisi hatulipi mshahara, sisi furaha yetu, sisi mshahara wetu wa Yanga Afrika sisi ni furaha tu. Na furaha hamna furaha yoyote zaidi ya ushindi. Kwa hiyo hicho wanachotufanyia sisi wanatukosea. Sisi wapenda mpira, sisi wapenda Yanga. Yaani tunakosa mshahara wetu. Sasa mbona sisi tunawatimizia? Yaani kama mshahara hamna mchezaji anadai, kama kadi tunalipa kwa wakati, uwanjani tunaenda, jezi tunanunua 35,000, 40,000, 50,000. Kwa hiyo wajaribu kama wanapopata mshahara kupitia hela zetu, na wenyewe watupe sisi tunachostahili. Wanatukosea, viongozi wakawa jitathmini. Unajua walimtoa kocha, Hamna shabiki yote wa Yanga aliyelalamika kwamba tuliamini uongozi umefanya sahihi. Kwa hiyo urudi wenyewe kama uongozi uweke vikao, waangalie wanaenda wapi, wanaelekea wapi. Yanga Afrika sio yakosa matokeo kwenye mechi 4, mechi 5.
E bana Elias, mpira una matokeo ya ajabu sana. Namna ulivyokuwa unatamba kwenye dirisha kubwa la usajili tofauti kabisa na haya ambayo unayoshuhudia kwa hivi sasa. Ni kwamba kilichofanyika ni tofauti na kile ulichokuwa unakizungumza, au ulikuwa unaupamba uongo uonekane ni ukweli kwenye nyakati ambazo ulikuwa unajua kabisa yatadhihirika haya yanayoonekana kwa hivi sasa.
Sio mimi, sio mashabiki wa Simba, sio wachambuzi. Hamna mtu aliye doubt usajili uliofanyika na Yanga Afrika. Yaani hili sio mimi tu, hata shabiki wa Simba wenyewe tulikuwa tukawapekea kipaza. Walikuwa wanakiri wenyewe kuwa bana mna quality player. Yaani wewe mwenyewe najua ndugu yangu hamna, kwa sababu Dube unajua hakutakiwa tu na sisi. Simba alipeleka ofa, kila klabu ilipeleka ofa, Azam pia waligomea kumuuza yule mchezaji. Hamna klabu yoyote hapa Afrika ingepewa Dube imwangalie kwa jicho la tatu, hamna. Yaani haya ni matokeo ya mchezaji amekuja anafanya nini kwenye klabu, lakini kwa maana ya usajili hamna mtu aliyekuwa na doubt kiongozi. Tumefanya usajili mzuri, tumefanya replacement nzuri. Yaani ni matokeo ya mpira. Ndio maana nakwambia hivi, viongozi wakaje tathmini. Sisi tuna imani na wachezaji tulionao, tunawaamini na tuna imani watatufanyia mazuri. Lakini yawezekana kuna tatizo nyuma ya, ndio maana tunaomba uongozi, kwa sababu sisi tuna play part yetu vizuri, wakituita tunaitikia, kila wanachofanya tunaitikia. Hatupati mshahara wetu kama wao wanavyopata. Kwa maana ya usajili Kwenye dirisha la usajili nilikuwa natamba kwa sababu nilikuwa na uhakika kila ninachofanya. Kama na Azizi na Pacome nimeletewa Chama, nataka nini kwenye mpira wa Tanzania? Nimechukua makombe yote ya ndani, nimefika robo finali, kwa Figisu nimetolewa. Kwa hiyo nilikuwa naamini alipokuwa anakosa nguvu Pacome anakuja kuongezeka Chama. Kwa hiyo nilikuwa nina kila haki ya kutamba, lakini kwa matokeo yanavyoendelea sasa hivi kwenye ligi ya ndani na uhakika nitadominate kwa sababu hawa anaweza. Lakini kule kimataifa ndo wanaenda kunikosea. Na mimi nguvu zaidi nilikuwa naona kabisa kwenye kimataifa msimu huu nimeenda kuongezea watu wenye quality. Kwa hiyo ndio maana nauomba tena mara ya pili uongozi, nauomba mara ya tatu, naomba mara ya nne. Wakae na wachezaji, sio kundi mmoja mmoja, wajaribu kuwauliza kuna nini kinafanya wanacheza chini ya uwezo wao. Yaani uwezo wao unajulikana. Unajua shangu Yanga ina wachezaji wana viwango, lakini hawachezi kwenye viwango tunavyovijua. Yaani sio Yanga leo sio ya kusema eti amekosekana Boka naanza kukaa naanza kudoubt ni hamna, tunakosea.
Kutoka asipokuwepo kwenye mchezo, wana Young Africans wataulizana maswali mengi, imekuwa vipi akae benchi, lakini sasa hivi akiwepo kwenye mchezo watu wanaomba yeye ndo atoke kwenye mchezo, kwa maana ya Stephane Aziz. Wapi hasa unadhani itilafu ipo kwa Stephane Aziz kushindwa kuwaofa kile ambacho aliofa wana Young Africans kwa msimu uliopita?
Yaani hapo sasa ndo napata kigugumizi. Unajua kwa daraja la Stefan, yani unaona hata unajua sisi kama watu wa Yanga tunakaga tunachukua upepo wa Simba. Unajua sisi ni wapinzani eh? Unakaa unawasikiliza watu wa Simba wanavyosema. Hamna mtu wa Simba anayesema Aziz Ki mbovu. Yeye mwenyewe atakwambia amemalizwa na Mobeto. Yaani anaamini kuwa jamaa ana uwezo, lakini kuna vitu nje ya mpira vimemmaliza. Kama kweli vipo au kama kisaikolojia, wajaribu hata kuweka watu wa saikolojia. Jamaa arudi mchezoni. Unajua hajafikia kiasi cha kupotea hatua hiyo, bado tuna muda wa kuweza kumrudisha. Na tusichelewe. Unajua kumrudisha mtu katikati ya msimu inakuwa ngumu. Yaani na uhakika ana uwezo, hamna mtu anaye doubt uwezo wake, ila ni performance. Performance class ipo. Performance unajua yani inaweza ikarudi wakati kwa hiyo naamini anaweza kafanya vizuri. Sijui nini nyuma ya viongozi wanaweza wakajua, yani wakimuuliza jamaa kwa umakini au mtu wake wa karibu, kwa nini huyu aperform au kwa nini huyu perform, tuambie nini shida. Kama ni hela haitoshi tuambie, yani warudi watuambie sisi ndo wana Yanga, sisi ndo tunataka furaha. Unajua mimi sipewi hata 100 pale. Yani hata kama Yanga ikawa na hela kama Real Madrid, yani hicho mimi sio shida zangu, kwa sababu mimi hawezi, hamna siku tutapigiwa simu mbili wana Yanga tuende pale tukapange mstari tupewe hela tumechukua kombe la dunia, hamna. Yani sisi tunachotaka sisi ni furaha. Kwa hiyo waje watuambie bana, kinachowapa furaha nyinyi inatakiwa tukiongezee hichi furaha irudi. Kwa hiyo wakae na Azizi wamuulize shida nini, uchezi kama tunavyokujua.
Mwalimu Ramovic kwenye safu yake ya ushambuliaji katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumamosi tarehe 7, hatujaliona shoot on target hata moja likienda kwenye goli la mpinzani kwa maana ya MC Alger. Tafsiri yake ni kwamba eneo hilo limekuwa ni dhofu la hali kiasi cha kwamba inashindwa kunusa au kufikia hatari za goli la mpinzani.
Kiukweli ukiangalia kocha juzi ameenda na mpango kazi. Kwa mechi tulizocheza nyuma, kocha alikuwa anaamini kabisa nikienda hivi kwenye mechi na hawa watu nitafunga goli nyingi. Ukiangalia tulienda tulikuwa tunazuia sana ile game. Tumezuia, tumezuia, tumezuia. Ila tulikuwa tunatumia uwezo wa wachezaji binafsi kama Pacome. Unaona kabisa huyu mchezaji anaweza kudribble akaingia akakusanya wawili watatu akaenda kufanya kitu. Tulikuwa naamini kocha alikuwa ameambia hivyo bana, Pacome kwa uwezo wako unaweza ukafanya hichi, lakini sitegemei timu ikaenda moja kwa moja kwa sababu wewe kama umeweza kuruhusu kwa Tabora goli 3 shehe wangu, ukienda bila adabu kwenye timu kama ile unaweza ukapigwa hata goli 10. Kwa hiyo kocha alijaribu kuambia kwa staili ya uchezaji wenu mkienda ovyo unaweza kuruhusu goli nyingi. Tumekuja kucheza ugenini, tukipata pointi moja inatosha. Jaribuni kulinda vizuri kwa sababu hata hivyo anamkosa Jobu, anamkosa Aucho. Unajua kwenye timu sawa unakuwa na kosi kipana, lakini kuna first 11. Yaani kuna mchezaji ukimkosa hata ikawaje lazima utakuwa unaruzi. Kwa hiyo kocha alijaribu kuambia kwa sababu nimetoka nimeruhusu goli nyingi kwenye mechi zilizopita, kwenye mechi hii nipo ugenini lazima niende na adabu. Kwa hiyo anajaribu kutumia wachezaji. Ukiangalia kwenye ile mechi, yani Pacome unaona kabisa, yani anaona kabisa nikitoa mimi huku mbele mpira, kwa sababu ile mechi mpaka dakika 84 tumecheza na force 9. Ukiangalia tumecheza na Musonda, Musonda hajacheza kama striker kabisa.
Kuna muda mlilaghai kama Chama ndo analazimisha kuwa tisa.
Nani katokea pembeni kabisa, Musonda katokea pembeni. Maana tumekuja kucheza na striker muda alioingia Dube dakika 84. Maana unaona kabisa kocha alienda na mpango kazi wa kuwa nisiruhusu goli nyingi kwa sababu ya aina ya timu inavyocheza, kwa sababu alikuwa anaamini. Unajua Yanga Afrika tulipofikia, unajua sijui striker wetu ana shida gani. Unajua ukimwangalia Dube, yani Dube ninachoshukuru hata watu wa Simba wenyewe wanajua kuwa jamaa ana uwezo, lakini yule sijui ni Wamtafutie watu wa saikolojia. Yule jamaa kinachomtesa, unajua kuna watu, kuna vitu vinawachukua. Kuna mtu asipofunga anakuwa kwenye hali hii, kuna mtu asipofunga anakuwa kwenye hali hii. Yaani yule jamaa yupo kwenye wimbi la mawazo. Yaani unajua anavyokuwa yeye yupo uwanjani, anaona kuna watu zaidi ya 2000 3000 nyuma wanamtaka apate matokeo ambayo kila mechi hayapati. Lazima atakuwa na mawazo. Unajua katoka kwenye klabu ambayo ilikuwa haina watu. Kwa hiyo alikuwa hata akikosa na Dube, ukimfuatilia hata kwenye Azam alikuwa anakosa nafasi, lakini alikuwa hana watu wa kumsukuma. Kwa sababu Azam hana mtu, yani mshinde sawa, msiposhinda sawa, kwa sababu hata mwenye timu mwenyewe haumii. Kwa hiyo kaja kwenye timu ambayo ina watu, yani anaamini mimi nikikosa nafasi anatoka kabisa kwenye mchezo. Sasa angekaa na watu ambao wameshacheza Yanga kwa muda mrefu kama Ucho, kama nani. Yani ukikosa unakuwa humble, unajua kabisa bana watu wa Yanga wanataka hivi, watu wa Yanga wanataka hivi, watu wa Yanga wanataka hivi. Kwa hiyo wajaribu kuweka saikolojia. Yanga tunamkosa Mzize. Mzize kwa steka tulionao sasa hivi. Mimi siwezi kusema Mzize kamzidi Dube, hapana. Dube kamzidi Mzize. Dube kinachomkumba sasa hivi ni stress tu. Ila kwa mtu tunayemtegemea sasa hivi Mzize, na Mzize juzi tumemkosa. Kwa hiyo huwezi kwenda na kwamba eti naenda kushambulia, hamna. Kwa hiyo alichoenda nacho juzi kocha, unaona kabisa alijitahidi kulinda kwa sababu ya aina ya timu yake anavyoiona kwamba imekuwa ngumu kufunga. Kwa hiyo kama inakuwa ngumu kufunga, basi hata usiruhusu goli nyingi.
Sawa Elias, nitaliweka mwisho ili swali nilitaka kuliuliza sasa hivi, ila naomba lio la mwisho kwa sababu litakuwa lina mizozo mingi. Vipi ambavyo umewatazama sasa wekundu wa Msimbazi Simba siku ya jana, namna ambavyo walianza game yao, lakini namna ilivyomalizika ilikuwa ni tofauti na matarajio ya vile ambavyo walitaraji katika 45 za kipindi cha kwanza kuendea 45 za kipindi cha pili, ambapo scoreboard ilikuwa upande wa Constantine kuliko kwa Simba Sports.
Unajua hawa ndugu zangu bwana wa Simba Sports, sisi wana Yanga tunapitia wakati mgumu. Unajua kuna kitu watu wa Simba wanashindwa kinotice. Yaani Yanga inapitia wakati mgumu, lakini Simba sio kama ina uwezo. Yaani unajua wenyewe wanachojisahau kwamba Yanga inafungwa, sisi tuko vizuri. Yaani wenyewe Yanga ikifanya vizuri wana imani wao ndio wako vizuri. Wasiojua kuwa Yanga inapitia wakati mgumu, lakini hata wenyewe bado. Kwa sababu Simba ukiangalia kwenye mechi zilizopita bro, Simba kwenye mechi 5 zilizopita amecheza na Pamba, unaona kabisa goli muda aliopata kwenye mechi kama 6 5 zilizopita nyuma, Simba anapata goli moja moja moja, goli la penalti. Hivi unaelewa? Anapata wakati mgumu kupata matokeo, anapata kwenye goli la Pamba, game la Pamba, game la Mashujaa, anapata goli dakika 94. Kuna muda unaona kabisa kwenye mechi za ligi hapa Simba kuna makosa anayafanya, lakini makosa yale kwenye ligi yetu huwezi kuadhibiwa na mtu yoyote. Yaani unaona kabisa Simba anafanya makosa, makosa haya huwezi kuadhibiwa. Simba anafanya makosa, makosa haya huwezi kuadhibiwa. Kwa hiyo Simba niwaambie kitu kimoja. Simba Sports hawana timu. Ila kinachowadanganya kwa sababu sisi tunafanya vibaya, advantage hiyo hiyo wenyewe wanatumia, wanaona kama wana timu. Hamna, hawa jamaa bado. Yaani mimi nilivyoangalia siku ile hapo wanacheza na Bravo, yaani nilikuwa na imani hawa jamaa hawawezi kupata matokeo huko wanakoenda. Nilivyoangalia game ya siku hiyo Constantine na Sfax nani yule, nikajua kabisa huyu Simba Sports hawezi kupata matokeo. Alafu mimi nilikuwa na ombi moja. Unajua mimi sijazaliwa kitambo, miaka hiyo nasikia, miaka hiyo Yanga Simba Sports waliwahi kutuazima wachezaji watatu tukaenda kucheza nao kimataifa. Wakati huo Yanga Afrika tunapitia wakati mgumu. Hatuna steka, steka wanajitafuta. Hawa jamaa wangetuazima. Wana steka kibao, wana Kijili, wana huyu steka mwingine jana kapiga goli nani huyu? Spare Junior. Hamza. Yaani hawa jamaa wanafunga mpaka wanafunga mabeki. Wangetuazima. Wakati huu si Yanga Afrika hatuna steka unajua.
Sasa wale ni mastriker kaka.
Sasa vipi?
Wasili sio mastriker wale.
Sasa vipi? Steka ana goli mbili kwenye Steka ana goli kimataifa, Steka ana goli kwenye ligi ya nyumbani. Yaani Simba Sports wale ukiwapelekea moto, usisubiri wafunge wenyewe. Yaani wewe Simba Sports wao wapelekee, yaani wapelekea. Daka wewe hao usihangaike.
Wanajifunga wenyewe.
Wewe jaza kwenye box. Yaani hao ukiwapelekea hivi, ukiwapelekea hivi. Hao yaani mimi hiyo kwani unafikiri hawa si kwa nini, kwa sababu gani tunaamudu?
Unakuta imo.
Yaani mwana Yanga. Yanga yule mimi sio wale ambao nimewakosa juzi. Ni wakose na wengine. Hawa mimi wanifunge, hawa nawajua. Yaani Simba Sports wao wapelekee. Na sasa hivi tulichojua, tunaweza Yanga tusicheze bila striker. Tunacheza first nine ile ile na Simba. Yaani wao wapelekee kwenye box, wapelekee. Yaani Simba hawana uwezo kumudu. Ukiwaletea beki wenyewe wanageuka, wanafunga wenyewe. Hawa uwezo wao wanao.
Eh bana Akibu, Elias alikuwa amenyong'onyea alipokuwa anaizungumzia Young Africans kwa sababu inapitia magumu. Ila kwa Simba Sports bado hajauona ubora huu ambao mmekuwa mkizungumza, lakini kwenye upande wa shirikisho aliona kabisa mechi ya CS Constantine mnakwenda kupoteza. Vipi ambavyo ulitazama game ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa hapa. Nimewaambia tuzungumze kiswala la kimpira. Sio kishabiki, kimpira. Kwamba Yanga, Simba Jumamosi na Jumapili zilizopita zile, kwamba jinsi walivyocheza na wale jamaa kiwango chao kule jinsi kilivyo. Unajua Mwarabu hata kama mbovu lakini sio mbovu kihivyo. Sawa? Ambao kule sisi labda tukapunguze magoli. Sio Simba sio Yanga. Tukapunguze nini?
Magoli
Magoli. Hapa wote walinikataa. Lakini leo nashukuru wote tumeamka na kauli hiyo moja.
moja.
Lakini nikamwambia kule tunaenda kwa wale jamaa jinsi walivyo. Yaani tumejitahidi tukapata sare, yaani tumejitahidi mno. Lakini kule kupoteza ni 100%. Sawa? Haya yametokea. Sasa tunazungumzia mechi zenyewe. Huyu jamaa jinsi anavyoichambua Simba, yani anasahau yani kiguguziko alichokuwa nacho yeye kwa Yanga yake. Sawa, Simba ukimpelekea moto kwamba anajiweka. Hata Yanga vile vile ukimpelekea sio moto, mpelekee gesi. Anajitolea pasi ya kujiweka kambani. Sio, unaelewa? Baka yule wanayomzungumzia kwamba ndio kitasa. Siku hizi babu ndio mchomaji mzuri. Magoli yote wewe angalia kwanza kwa Tabora sijui nani nani. Angalia yote yamepitia kwa nani? Kwa Baka. Yule Mwamnyeto sometimes hawataki kabisa apangwe. Juzi katoa pasi hivi, watu wameweka. Hiyo protector anayezungumzia wao mpaka dakika hii isharuhusu kamba 4.
APR
Na wao wenyewe kama lango walioni, hakuna hata kamba moja aliyotingisha. Kwamba jinsi gani wao ndio wabovu, yani wabovu kupita maelezo. Na nataka niwaambie wana Yanga wote. Nataka niwaambie kwamba kufika robo finali kama msimu uliopita, hiyo ndoto hafiki hata kidogo.
Young Africans robo finali 24 25 ni ndoto kwa wao.
Ndoto hafiki ndugu yangu. Na waendelee kuota tu, sawa.
Waendelee kuota tu
Labda nikwambie tena kitu kingine kitakachokuja kutokea hapa kijiwe hiki, tutapoteana kabisa.
kwa wana Yanga hapa.
Mimi nawajua hawa, uvumilivu hawana na utani hawajui, ujue hilo, ulijue hilo. Sasa hivi hapa anapata kidogo kama kwa kuongea, lakini hapa atapotea, na ukimgusa ngumi. Utani hawajui. Wao wanapenda wakutanie wao tu, sio watanie wao. Hata siku hii utani hawajui.
Hata siku moja hauwezi.
Yaani utani ni watani zetu, lakini utani hawawezi.
Subra ya kupewa.
Hawana kabisa simile hawa watu hawana.
E bana Kibu, kwa kumalizia ndugu yangu, dira sasa unaitazamaje huku kwa shirikisho, lakini kama ambavyo tayari umeshazungumza kwa Young Africans umemdidimiza, umuone katika matumaini ya kuifikia hatua ya robo finali. Kwa upande wako
Kwa upande wangu nazungumzia sasa, kwa upande wangu. Upande wangu kwa jinsi nilivyoangalia game za nani yule Bravo na mwenzie, hata nani Constantine.
CS Sfaxien wamepigwa kule na Bravos.
Sawa. Sisi tunarudi zetu hapa. Tunakuja kukiwasha hapa. Sisi hapa tunakuja kuliamsha dude, pointi 3 muhimu sisi tutazichukua. Yaani sisi kwanza mechi za hapa, hizi za hapa, hizi za hapa nyumbani.
Nyumbani hapa
Sisi tunazichukua.
hauna wasiwasi aina yoyote.
Yaani pressure sina.
Dimba la Benjamin Mkapa unaweza ukalitumia vile.
Tunazichukua. Jana magoli ambayo tumejifunga, sawa bana. Yaani ndio vile kwamba imetokea mistake tu kule ugenini. Sawa, lakini hapa nyumbani sisi tunakuja kuliamsha dude, tunachukua pointi zote tuseme 9.
Tatu. Zote 9.
Zote 9, yani hapo
Yaani nikajua kwa mchezo mmoja si pointi 3.
hapo mchezo mmoja ndio pointi 3, lakini tuna michezo mitatu nyumbani hapa, sio? 9 zote ziko fresh.
Kwa hiyo kama kawaida 12 mnaokota au 9 na hizi 3 ulizonazo.
9 tulizo nazo, kwa sababu mimi naamini kabisa tutafuzu kwa alama 10 au 11.
E bana, Kahawa Gerezani Club umemsikiliza, ngoja nitaliweka Elias, tulia hapo hapo. Ni Kahawa Gerezani Club kama ulivyomsikiliza Elias pamoja na Kibu Dennis. Anayefuata hivi sasa ni Makonde. Tupige naye story mbili tatu ili tuweze kuelekea kwenye maeneo mengine. Asalamu alaykum. Sogea hapa.